Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Amerika watu wanapigana ulingoni, lakini watu wanapigana pia sparring mazoezini. Kwa nini la sparring hawalitaki? Kwani sparring sio ngumi na ulingoni ni nini? Kama wanafikiri kupigana na mimi ulingoni watapata hela, nina uwezo pia nikawalipa hiyo sparring kila raundi moja 500,000, uwezo huo ninao. Alafu nicheze na mtu raundi 10, lakini mpaka azimalize ndo nampa hela yake. Umenisoma? Akiishia njiani maana yake ni mwanamke kwamba haviwezi. Ushanielewa?
Basi kama usikuwa na KO sasa.
Sasa ndo maana yake kwamba uwezo ulikuwa ufanani. Kwa anachotakiwa yeye atrain, akija pale amalize raundi 10 na mimi sparring raundi moja nacheza dakika 5 sio 3 kama ulingoni.
Sasa hiyo huo utakuwa mchezo sasa, hiyo vita.
Kwani kupigana maana yake nini bro? Kupigana ni vita, ni jihadi. Hey, yani wanatakiwa walipatilize ili la kucheza sparring kama wanavyonipatiliza mimi ulingoni, kwa sababu nimeona wote wanaonitaka ni wanawake. Yaani hamna mwenye kiwango cha kushindana na mimi kabisa.
Sasa dakika 5 ngumi hizo watu wanashangaa. Sasa dakika 5 tushazoea ngumi dakika 3 tu, unataka dakika 5 tena.
Sisi tunazungumzia sparring bro. Hey, wewe si umenifuata mimi, unataka kunichumbia unioe? Fuata matakwa yangu. Kwa nini uje na matakwa yako na wewe umefuata mke?
Unasema una maneno mengi ndio maana kila mmoja anakuhitaji wewe ili akate maneno.
Sasa hii clip hii irushe wewe kwa watu. Boxer yoyote katika wale mnaowaona top ambao walikuwa wananihitaji, mimi nipo Dar mpaka Ijumaa, Pulse Gym Masaki. Anayetaka sparring aje tufanye pale, nitamlipa mimi raundi moja 500,000. Raundi 10 akimaliza nampa hela yake. Akiishia njiani hela hakuna. Umeelewa bwana? Ili aje huyo boxer ambaye nyinyi mnamwamini namna gani vipi aje tucheze. Hayo tu. No, the stories sio nyingi.
Hiyo ni rai yako na huwa inakukera.
Stories sio nyingi. Stories sio nyingi. Hainikeri, lakini kwa sababu sinajua bwana mimi ndo kioo chao, lazima watu wawe nini, lakini washabiki kwamba wanatatizika, wanajisikia vibaya na nini, kwa watu ambao unaona mafala afu hawaviwezi kabisa. Boxer promo kubwa, mtu unaangalia pambano lake anapiga makofi anafanya nini? Mimi sijawahi kupiga kofi tangu nianze ngumi mzee. Mimi napiga viwembe.
Watu wanapiga cherehani na wanasema watu wengine nusu jini nusu binadamu, maneno mengi. Sasa hivi AKA zimekuwa nyingi sana kwa mabondia kama wasanii.
Watu wa X pia wanawekea zao. Nilipigana naye wakati nina miaka 18 nafikiri, nilikuwa mdogo sana. Ndio boxer peke yake ambapo lilivyoandaliwa pambano Tanga, mji mzima waliumwa na matumbo kutokana na muonekano wake anaonekana hapa. Lakini nilipigana kiume na niliweza kushinda ile pambano kwa technique knockout round ya pili. Kwa hivyo pia niiweke wazi ambao wanafikiri yule dada yao kule Morogoro wakafikiri kama labda nitakuwa na hofia maboksa wenye miili mikubwa. Kinachonipa hamasa zaidi ni zile piku anazozipaka, kwa sababu marehemu Bi Fatuma mamangu walikuwa ni kungwi, anawafundisha mabibi harusi. Kwa hiyo nimezoea zaidi kuona piku nikiwa nyumbani. Kwa hivyo mapromota wakitokea nao kama ni swala wana interest nalo, basi inshallah tuendeleeni kuvuta uradi, tumswalie sana Mtume. Nafikiri ni jambo dogo sana. Tulishindana katika maslahi ya kazi, nafikiri ni sehemu ya maisha. Kwa hivyo niweke wazi kwamba mimi sina ugomvi na Mzee Karigo, na kama kuna kauli yoyote niliongea ya mtoto kumkosea adabu mtu mzima na ikamkwaza yeye pamoja na watu wote ambao wameshirikiana naye katika kufanikisha lile jambo na ikashindikana, nisamehe. Mimi ni kijana, ni mtoto, nimeteleza, lakini mimi sina ugomvi. Sabah Salum anasema utulize wako moyo, mimi si mgomvi wako. Kwa hiyo lile ni swala la biashara, tulishindwa kwenda kibiashara, lakini haimaanishi mimi na wewe tuko katika vita vya kiuchumi au ni ugomvi wangu. Asanteni sana.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.